Mtazamaji wa TBC, karibu tena katika mwendelezo wa vipindi mbalimbali tunavyokuletea kutoka viwanja vya EPZ hapa kata ya Bomba Mbili, ambapo tuko katika maonesho ya sita ya teknolojia ya madini na TASAC kama taasisi ya serikali nao wako hapa. Basi tutapata kujua majukumu ya TASAC, kwa nini wako hapa, na haya ni maonesho ya masuala ya madini na teknolojia zake. Basi watajitambulisha majina yao, alafu kila mtu na kitengo chake atatueleza umuhimu wa TASAC katika maonesho haya, lakini TASAC hawa ni kina nani, wanasimamia nini, majukumu yao ni yapi?
Kwa majina naitwa Amina Miruko, ni afisa uhusiano mwandamizi. Naomba nielezee kwa kifupi, TASAC ni shirika la uwakala wa meli Tanzania na kwa Kiingereza inaitwa Tanzania Shipping Agencies Corporation, ambacho ndio kifupi chake. Shirika hili limeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya Bunge na sheria hiyo inaitwa ni sheria ya uwakala wa meli Tanzania sura namba 415, na tumeanza kutekeleza majukumu yetu rasmi Februari 23, 2018. Shirika hili linafanya kazi kwa mujibu wa sheria kama nilivyotangulia kusema hapo awali, na shirika hili liko chini ya Wizara ya Uchukuzi ambapo hapo awali ilikuwa ni Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria, na shirika hili lina majukumu yake, ambapo kuna kati ya majukumu hayo, jukumu la kwanza ni kusimamia usafirishaji wa majini kwa kuhakikisha usalama wa vyombo, abiria, mizigo yao na mazingira yote ya usafirishaji baharini, katika maziwa, mabwawa na maeneo mengine yote ya maji. Si hilo tu, TASAC pia ina jukumu la kusimamia na kudhibiti bandari, na pia TASAC ina jukumu la kuratibu utafutaji na uokoaji pale inapotokea dharura yoyote katika maeneo ya usafirishaji kwa njia ya maji. Na pia TASAC ina jukumu la kufanya biashara ya meli. Katika hilo TASAC inafanya nini? TASAC inafanya ugomboaji wa shehena bandarini, lakini katika bidhaa tano tu. Hapo awali TASAC ilikuwa inafanya katika bidhaa 17 ambapo ilikuwa imepewa kisheria, na baada ya mabadiliko ya sheria TASAC ikapewa bidhaa tano ambazo ni makinikia, ni vipuli, mashine zinazotumika kufanya uchimbaji migodini na katika madini, lakini pia ni silaha na vilipuzi, lakini vile vile ni viumbe hai specifically wanyamapori. Kwa hiyo ndo kikubwa ambacho kinafanywa na TASAC.
Ukizungumzia masuala ya uokoaji, ni ajali zinazotokea katika maji. TASAC ina mpaka wake baharini, maana tunajua maeneo ya bahari au ziwa tuna mipaka ya kimataifa. Sasa TASAC ina mpaka ama inaweza kwenda kutoa huduma nje ya mpaka wa Tanzania katika eneo la bahari?
Kwa sababu TASAC inafanya kazi kwa Tanzania bara, na kwa sababu kwa Tanzania visiwani kuna taasisi nyingine ambayo inaitwa ZMA, Zanzibar Marine Authority, shirika la bahari la Zanzibar ambapo inafanya kazi huko. Lakini TASAC kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tunaweza kufanya kazi katika maeneo yote ya Tanzania kuhakikisha kwamba inapotokea dharura yoyote na sisi tukapata taarifa wakati wowote, tunaweza kuratibu utafutaji na uokoaji kwa kushirikiana na wadau mbalimbali.
Sisi tuko katika Afrika Mashariki, ni eneo la Afrika Mashariki ni la kwetu. Endapo kuna tatizo limetokea upande wa pili wa nchi, kwa mfano upande wa Kenya, tunaweza upande Mombasa, tunaruhusiwa, TASAC inaruhusiwa kwenda kutoa huduma kama hizo?
Aha, kwa sababu TASAC pia ni mdau wa Lake Victoria Basin. Kwa hiyo kupitia MRCC itashirikiana na wadau hawa nchi hizo za Afrika Mashariki kuhakikisha kwamba swala la uokoaji linafanyika ipasavyo.
Umesema pia masuala ya kudhibiti sijui vitu kama kemikali, umesema vilipuzi. Kuna kemikali ambazo zinasafirishwa kutoka bandari ya Dar es Salaam kupelekwa katika maeneo ya migodi, na ni kemikali ambazo ni kali na ni sumu. Hizo mnazisimamia katika usafirishaji wake ili kuhakikishia Watanzania usalama wa afya za Watanzania?
Ndio, katika kuhakikisha usalama wa hizo bidhaa za kemikali ambazo zinakuwa na madhara kwa wananchi, TASAC kama TASAC pia inalisimamia hilo kuhakikisha kwamba bidhaa hizo zinavyotoka bandarini na kufika katika eneo husika zinafika zikiwa salama. Ndio.
Kuna eneo la bandari kavu, hilo nalo mnalisimamiaje?
Ndio. Sasa kwa eneo la bandari kavu pia TASAC ikiwa ni mdhibiti wa bandari tunahusika na hizo bandari kavu na bandari nyingine. Kwa hiyo TASAC kama TASAC inatoa leseni kwa bandari hizo na kudhibiti pia.
Sawa sawa, nitarudi tena kwako baadaye. Mtazamaji, tunaye mdau mwingine, mtumishi mwingine hapa, naye atajitambulisha majina yake, lakini atatuambia yeye yuko katika kitengo gani na kitengo chake kinafanyaje kazi katika kutuhudumia sisi Watanzania. Karibu.
Asante.
Kwa jina naitwa Victoria Mionga, ni afisa udhibiti wa huduma za bandari kutoka TASAC. Moja ya jukumu ambalo limepewa shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC ni eneo la udhibiti wa huduma za bandari na usafiri kwa njia ya maji. Jukumu hili tumepewa kupitia kifungu cha 12 cha sheria ya wakala wa meli Tanzania sura ya 415. Jukumu hili tunapolitekeleza linawahusu hasa watoa huduma za bandari ambao ni waendesha bandari, lakini pia bandari kavu, watawanyaji na wakusanyaji wa mizigo, cargo consolidators and consolidators, lakini pale pia mawakala wa forodha, clearing and forwarding agents, lakini pia tunale wale wahakiki shehena, ship tallying, lakini pia tunao wenye meli, wakala wa meli, shipping agents, lakini pia tunao gross mass verifier, wale ambao wanahakiki uzito wa shehena kabla ya kuondoka kusafiri kwenda nje ya nchi.
Mnawasimamiaje? Kwa mfano chombo kinataka kuondoka labda Bukoba kuja Mwanza, mnawasimamiaje ili wasiweze kuzidisha mizigo ambayo itapita kiwango kile kinachotakiwa ili kuweza kuepusha na ajali ambayo inaweza kujitokeza kutokana na mzigo kuwa mzito?
Sasa katika hilo ni kwamba kwa sasa hivi sheria inayotuongoza katika upimaji na uhakiki wa mizigo ambayo inaitwa ni sheria convention ambayo nchi imeridhia ya Safety of Life ambayo huwa inaongoza kwamba kwa kupitia sheria ya Merchant Shipping Act huwa tunawapa usajili wale gross mass verifier ambao wanahakiki uzito wa mzigo kabla ya kusafirishwa nje ya nchi. Lakini pia kwenye maeneo yetu ya maziwa huwa tunahakiki kwa kupitia mamlaka yetu ya bandari. Mzigo unaosafirishwa kwenda kabla ya kwenda eneo kutoka eneo moja kwenda eneo jingine huwa inapimwa uzito pale bandarini kuhakikisha kwamba wanajua kwamba ni mzigo kiasi gani uliosafiri kwenye chombo husika kinapokuwa kinasafiri.
Tunajua kuna watu wasiokuwa waadilifu katika utekelezaji wa majukumu yao. Ikatokea mzigo umezidi kupita kiasi, mnachukua hatua gani? Kwa sababu imeshatokea, sio mara moja wala mara mbili, imeshatokea na baadaye wakasema mizigo ilizidi kupita kiwango.
Kwa eneo la upande wa maziwa kidogo kuna changamoto kwenye vyombo vidogo, lakini tunajitahidi kwa kupitia mamlaka zetu mbalimbali ambazo zipo katika maeneo yetu yanapokuwa. Changamoto ni kubwa inatokea ni pale ambako labda chombo kimetoka kwenye bandari ambayo sio rasmi, lakini kwenye maeneo yote ambayo yamepita bandari rasmi huwa kuna udhibiti wa kutosha, na kabla chombo cha kuondoka huwa wanahakikisha kabisa kwamba kiwango kilichosafirishwa, ule uzito wa mzigo uliosafirishwa ni ule tu ambao unaotakiwa kulingana na ile structure ya meli au chombo chenyewe kilivyoidhinishwa kupitia mamlaka ya kwetu shirika la TASAC.
Inatokeaje chombo kitoke katika bandari isiyokuwa rasmi? Yaani kuna bandari ambazo ziko rasmi na nyingine haziko rasmi. Yaani nyie mnasimamiaje eneo hili ambalo kinatoka chombo ambacho eneo sio rasmi?
Kwa kweli tunazo bandari rasmi, lakini pia bandari bubu zipo, na kwa kupitia jitihada kubwa ambazo serikali inaendelea kufanya kwa sasa hivi tuko katika tathmini kubwa ya kubainisha hizi bandari ambazo tunaziita ni bubu, kuhakikisha kwamba zile ambazo zinakizi vigezo basi zinarasimishwa na kuwa rasmi. Lakini yale maeneo pia ambayo bado hayajawa rasmi sana, lakini shughuli zinaendelea, kuna mamlaka zingine za serikali ambazo zinafanya kazi na tunashirikiana sana na wenzetu ambayo wanaitwa Beach Management Unit au BMU. Lakini pia katika maeneo yale huwa unakuta kuna serikali za mitaa na jiji ambao pia huwa tunawatumia kuhakikisha kwamba tunapata taarifa. Lakini pia kusahau kwamba maeneo haya yote katika kila mkoa tuna maafisa in charge ambao wanasimamia mkoa. Kwa hiyo yeye kwa kusimamia katika timu yake yote ambayo inahusika katika shughuli zote hizi, huwa anahakikisha kwamba anapata taarifa zozote za chombo kinachotoka, na kama kuna tatizo lolote linalotokea basi huwa anapewa taarifa na hatua za kisheria zinachukuliwa kulingana na kosa ambalo amelifanya.
Vizuri. Je, ni utaratibu gani au ni wajibu wa mmiliki wa chombo cha usafiri na usafirishaji ni upi ili kuhakikisha kwamba chombo chake kinakuwa salama, lakini wasafiri wanaosafiri na chombo chake wanakuwa salama?
Wajibu wake mkuu kwanza ni kuhakikisha kwamba chombo anachokitumia kama mmiliki wa chombo kwanza kimesajiliwa na mamlaka yetu ya TASAC.
Kwamba kimepata idhini ya kwamba chombo hiki kina ubora kutumika kwa ajili ya kufanya shughuli fulani, kama ni usafirishaji wa mizigo au ni usafirishaji wa abiria, basi kwamba ni lazima ahakikishe kwamba kimepata idhini stahiki ambayo inatumia. Lakini chombo hiko pia lazima ahakikishe kwamba kinaendeshwa na waendeshaji ambao tunaita mabaharia au makapteni ambao wana sifa na vigezo vilivyokidhi kuendesha chombo hicho. Kwa hiyo kwa hilo tu akiwa ameshajua wale wanaoendesha ni sahihi na yeye chombo chake ni salama, kwa kuzingatia pia na mamlaka zingine zote ambako chombo kinachoondokea kinapita, basi wanahakikisha kwamba kile chombo kimesafiri kulingana na uwezo halisi ambao umepewa kutoka kwenye shirika letu.
Kuna makoti kama hayo ambayo nayaona pale, labda mpiga picha wangu atatuonyesha pale, ambayo yanavaliwa wakati wa kusafiri. Hayo makoti tunatakiwa sisi wasafiri tuvae kama hili hapa. Hili hapa tunatakiwa tuvae wakati gani? Wakati tunaanza safari ama tunatakiwa tukae nalo tu inapotokea ndio tuvae?
Hizi zinaitwa life jacket. Hivi ni vifaa ambavyo vinatumika kwamba pale mtu anaposafiri na endapo ajali itatokea, basi huwa vinasaidia kuweza kumfanya walau basi anapopata tatizo asiweze kupata madhara makubwa na aweze kuelea kwa muda mrefu wakati anasubiri huduma ambazo anaweza kupata za uokozi. Life jacket hizi kwa vyombo vikubwa huwa vinahifadhiwa sehemu maalum ambapo kunapotokea tatizo basi watapewa taarifa na kuweza kupewa na wapewa elimu namna ya kuvaa na kuvivaa. Lakini kwa vyombo vidogo hasa ambavyo vinatembea katika kanda ya ziwa, huwa tunashauri kabisa kabla abiria hajasafiri ahakikishe kabisa amepewa boya kwa ajili ya kulivaa endapo ajali itatokea, na anatakiwa avae wakati wote wa safari.
Kwa hiyo ni wajibu wa msafiri kudai. Ni wajibu wa msafiri kudai kwamba mimi nataka, nimeshapanda kwenye hiki chombo, natakiwa nipewe hili jacket.
Ni wajibu wa msafirishaji kuhakikisha kwamba anayo, lakini pia ni wajibu wa anayesafiri abiria kuhakikisha kwamba chombo anachosafiri nacho ahakikishe kina maboya na amepewa boya kabla ya safari kuanza.
Asante sana Wajina. Haya, tutarudi kwako tena kama tutakuwa na maswali ya kuuliza, manake mimi nasema hapa tuko darasani wote tunajifunza, manake huu ni usafiri ambao tunautumia mara kwa mara wanaoishi katika maeneo yale, lakini siku nyingine hata kama huishi katika maeneo hayo, ipo tu siku utalazimika kupanda chombo cha usafiri kuelekea mahali pengine. Habari yako?
Salama kabisa.
Naam, tunaomba ujitambulishe na utuambie unasimamia dawati lipi ama eneo lako ni lipi na linatendaje kazi?
Asante sana. Majina yangu naitwa Nashon Boniface Midagwe. Mimi ni afisa ugomboaji na uondoshaji wa shehena bandarini. Niko kitengo cha wakala wa forodha hapa pale TASAC. Niko hapa kwa ajili ya kueleza kwa kifupi kabisa majukumu au jukumu ambalo tumepewa kisheria la ugomboaji wa mizigo bandarini. Ugomboaji wa mizigo bandarini kisheria kabisa tumepewa chini ya kifungu namba 7 mabano 1 sura 415. Jukumu hili tumepewa kisheria. Mwanzoni kabisa tulikuwa tunatekeleza bidhaa zisizopungua 14, lakini kwa sasa jukumu hili limepunguzwa ule wigo wake kufikia bidhaa zisizopungua 5. Kwa hiyo tumepewa jukumu hili la kipekee kabisa kugomboa na kuondosha mizigo bandarini kama ifuatavyo. Bidhaa ya kwanza ambayo tumekabidhiwa kitaratibu au kisheria ni silaha pamoja na vilipuzi, lakini bidhaa ya pili ni makinikia. Maanake makinikia haya ni kwa ajili ya kusafirishwa, sio kuingizwa.
Hebu zungumzia bidhaa moja baada ya nyingine, alafu kwanza utuambie kugomboa, yani unagomboaje?
Ugomboaje kwa Kiingereza tunasema kwamba ni clearance. Kugomboa mizigo inapofika bandarini, maanake zile taratibu zote za uondoshaji wa mzigo bandarini ndio tunaita kugomboa. Kwa hiyo maana yake mzigo unapofika bandarini unakuwa chini ya himaya ya afisa forodha, maana yake watu wa TRA, watu wa customs. Kwa hiyo mzigo unapokuwa pale, sisi kama Clearing the Forwarding Agents or officers, kazi tunayoifanya ni kuhakikisha kwamba nyaraka zile zinazotakiwa ili ziweze kupelekwa kule TRA kwa ajili ya kuchukua ule mzigo pale bandarini kupeleka sehemu inapotakiwa, tunazifanya na tunazipeleka sehemu inapotakiwa ili tuweze kupata ule mzigo tuweze kupeleka sehemu husika. Kwa hiyo ugomboaji maana yake ni zile taratibu za kibandari ambazo zinafanyika, maana pamoja na tozo, vibali vyote ambavyo vinaombwa ili viweze kupelekwa.
Pale kwa ajili ya kuondosha ule mzigo pale bandarini. Kwa hiyo tunafanya ugomboaji. Kwa hiyo mzigo tunapokamilisha zile taratibu zote za kibandari, tunapewa kitu kinaitwa release order. Maana yake hiyo release order ni nyaraka ambayo inaondosha mzigo. Lakini hiyo release order inatolewa na ofisa wa TRA, custom officer. Hiyo release order peke yake haiwezi kuondoa mzigo bandarini. Tunaondoa mzigo bandarini kwa kutumia nyaraka mbili. Kuna release order na delivery order. Release order inatolewa TRA, lakini delivery order inatolewa shipping line. Shipping line ni wale wahusika walioleta ule mzigo, maanake shipping agency wanaoleta mizigo kwa njia ya meli. Kwa hiyo wale ili waweze kutoa mzigo au kurelease mzigo aidha kwa mteja, lazima watoe document inayoitwa delivery order. Kwa hiyo ukiwa na delivery order pamoja na release order, basi uko tayari kuchukua mzigo ule na kurelease kwa mteja. Taratibu ziko hivyo.
Na mnachukua muda gani? Hamna tena ule ucheleweshwaji mpaka mteja anakuwa yani anachukia, manake mzigo wake unaweza ukawa umefika pale na ukachukua muda mrefu nani. Mnachukua muda gani kuondoa, kugomboa hizo bidhaa?
Ugomboaji unachukua siku 7. Tunapopokea zile nyaraka, zile processes zote ndani ya siku 7 unahakikisha kwamba mzigo umetoka bandarini na umemfikia mteja kwa wakati. Na mpaka sasa hivi ucheleweshaji haupo kabisa, tuko vizuri. Mizigo inapofika bandarini tunafanya process ya haraka iwezekanavyo kuhakikisha kwamba ule mzigo unatoka bandarini kwenda kwa mteja. Kwa hiyo complaints ambazo ni lawama za wateja kwetu sasa hivi hatuna kabisa, tuko vizuri na wateja wanapata mizigo yao kwa wakati.
Ulitaja kama item tatu, ulisema kugomboa silaha, ulitaja silaha
Ziko tano, tulizobaki nazo ni tano kwa mujibu wa sheria. Tuna silaha na vilipuzi, tuna makinikia, lakini pia tuna nyara za serikali, tuna wanyamapori kama ilivyoelezwa kwenye sheria ya wanyamapori, lakini cha mwisho tuna kemikali zinazotumika kwenye haya makampuni ya uchimbaji madini. Kwa hiyo ziko tano.
Hebu tuzungumzie hili la wanyamapori, limekaaje?
Ila wanyamapori maanake ndio maana imewekwa kwamba ni kwa mujibu wa sheria ya wanyamapori inavyozungumza. Kwa hiyo wanyamapori sio wote, sio kwamba labda hapana. Kwa mfano swala, yani wale wanyama ambao ni very sensitive kwa maslahi ya serikali. Ya mfano swala, tembo, vitu kama hivyo. Kwa kama vitaka kusafirishwa lazima sisi kama wakala wa forodha tuhusishwe, na hilo halina mjadala. Kwa mujibu wa sheria lazima sisi tuhusike kama TASAC.
Basi nahamia kwa dada mwingine hapa, jitambulishe majina yako na utuambie na wewe unasimamia dawati lipi ama kitengo kipi na kinafanyaje kazi?
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Martha Kelvin, ni afisa masoko wa shirika la wakala wa meli Tanzania. Sisi kama shirika la wakala wa meli Tanzania, mimi kama mtu wa masoko na nitaongelea ushiriki wetu sisi TASAC katika maonesho haya ya madini ambayo ni maonesho ya kimataifa. Tumeshiriki hapa kwa lengo kubwa la kuwapatia wananchi elimu, kulifahamu shirika letu la uwakala wa meli na majukumu yote ambayo yanatekelezwa ambayo ni kwa mujibu wa sheria. Tukizingatia Geita pamoja na ukanda huu wa ziwa ni watumiaji wakubwa sana wa vyombo vya usafiri majini. Kwa hiyo sisi kama wasimamizi na wadhibiti tumehusika kwenye haya maonesho ili kuwapa elimu ya kama ulivyouliza wajibu wa mmiliki, wajibu wa abiria. Kwa hiyo tunatoa elimu kwa maana hiyo wapate kuelewa stahiki zao wanavyokuwa katika safari zao, hasa huu ukanda wa maji. Hiyo ndio sababu kubwa. Lakini pia tumeshiriki sisi kama wagomboaji na waondoshaji wa swala ambalo ameliongelea kaka hapa kuhusiana na madini. Sisi tumekuja, tunatambua maonesho haya yana wachimbaji wengi, wana wauzaji wengi wa madini. Kwa hiyo tumekuja kuwafahamisha jukumu letu hasa katika madini, tunafanya jukumu gani ambalo ni la ugomboshaji wa makinikia pamoja na vilipuzi vya kwenye migodi na kemikali zinazotumika katika kuchenjua madini yake. Kwa hiyo tuko hapa kwa lengo kubwa zaidi la kuwafahamisha Wanageita na wananchi wa maeneo jirani kuhusiana na majukumu yetu hasa katika matumizi ya maji kama wadhibiti na wasimamizi, lakini pia madini.
Na elimu hii mnaitoa hapa kwa sababu ya kipindi hiki cha maonesho. Ni mahali gani pengine ambapo mnawafikia Watanzania kwenda kutoa elimu ili waifahamu TASAC na majukumu yake?
Asante sana, swali zuri sana. Sisi kama shirika la wakala wa meli tunakutana na wananchi mara kwa mara katika utoaji wa elimu kupitia mipango yetu ya ndani ya katika utendaji kazi. Tuna ratiba za kukutana na wadau kila baada ya muda, hasa katika maeneo ambayo yanajihusisha na safari za usafiri majini. Kwa hiyo si madini tu, maonesho ya madini tu kwamba tumeshiriki, lakini tunajitahidi kila kunapokuwa na maonesho, hasa mikusanyiko inayounganisha watu wengi kwa mara moja, tunakuwepo ili kuwapa elimu. Kwa hiyo kwa kujibu swali lako, tunashiriki katika baadhi ya maonesho ambayo yanaonekana, yanafanyika, lakini pia tuna taratibu zetu za ndani zinazotukutanisha na wadau kila baada ya muda kulingana na ratiba ilivyopangwa.
Naam. Na nirudi kwa afisa uhusiano kwamba tunajua kuna utaratibu wa wafanyakazi kwenda kuongeza elimu, wakati mwingine wakipelekwa. Ninyi kuna mafunzo mbalimbali mnayoyapata ili kuendelea kuongeza ujuzi wa shughuli zenu?
Ndiyo, tuna mafunzo mengi ambayo tunakuwa tunayapata kitaaluma ili kuweza kuongeza katika kuleta ufanisi katika utendaji wetu. Kwanza sisi ni wanachama wa TAJCO, kile chama cha waandishi wa habari wa serikali wa Tanzania. Kwa hiyo tumekuwa tukishiriki semina zao mbalimbali, lakini pia na kupata mafunzo mbalimbali katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo katika bajeti zetu pia tumetenga vifungu kwa ajili ya kuhakikisha hilo linafanikiwa, kwa sababu tasnia ya habari inakuwa kila kunapokucha. Kwa hiyo tunamshukuru mkurugenzi wa shirika la uwakala wa meli kwa hilo amelitendea haki. Kwa hiyo tunafanya vizuri katika kipengele hicho.
Naam. Kuna baadhi ya mashirika ambayo huwa hawayapendi sana kuona wafanyakazi wanajihusisha na vile vyama vya wafanyakazi. Sijui kwa nini TASAC mnapata nafasi hiyo ya wafanyakazi kukutana na kuzungumzia labda changamoto zao, lakini kuzungumzia pia mafanikio.
Kwa kweli tunamshukuru sana mkurugenzi mkuu wa shirika la uwakala wa meli Tanzania, amekuwa ni rafiki sana katika kuhakikisha kwamba wafanyakazi wanapata fursa hizo, na sisi TASAC ni wanachama wazuri tu wa KOTU, ambapo tumekuwa tukipata fursa ya kukutana kila mara na kuweza kujadili changamoto zetu na kupata ufumbuzi wa nini kifanyike. Kwa hiyo tumekuwa tukishiriki kikamilifu.
Naam. Sasa kuna wale ambao pia hawajasikia kwamba tuna maonesho haya au vyovyote vile, na kesho tunaelekea kwenye kilele, unawaambia nini?
Tunachoweza kuambia ni kwamba wale ambao hawajapata fursa ya kushiriki katika maeneo haya, basi tunawakaribisha katika ofisi zetu ambazo makao makuu yapo Dar es Salaam, lakini pia tunazo katika kila mkoa ambao una maji, tuna ofisi zetu ambazo tuna mainchaji ambao wako pale, ambao wakifika basi wanaweza kupata taarifa zozote zinazohusu TASAC na waweza kupata majibu ya maswali yao yoyote ambayo wanaweza kuwa nayo.
Mwisho kabisa, na unawaambiaje watazamaji wetu?
Watazamaji nawaambia kwamba watutembelee pale TASAC, tuko Posta. Wakifika pale tutawapa elimu zaidi, tutaelimisha juu ya ugomboaji wa mizigo bandarini, kwa sababu walio wengi unakuta hawafahamu, lakini kwa yule ambaye anataka kujihusisha na usafirishaji wa bidhaa mbalimbali aje pale TASAC, tutampa elimu zaidi ili aweze kujua ni jinsi gani aweze kusafirisha mizigo yake, hasa ile ambayo iko chini ya mamlaka ya TASAC. Asante sana.
Malipo sio makubwa.
Malipo sio makubwa.
Maana tunaogopa, tunaambiwa pale bandarini, mshike mshike.
Ni kawaida tu, ni kawaida, ni kawaida. Naam.
Haya, na wewe sasa uzungumza na Watanzania kuhusiana na kitengo chako na tunapoelekea kwenda kuhitimisha maonesho haya.
Asante sana. Mimi naomba kutoa wito kwa wananchi wa Geita na maeneo ya jirani kufika maeneo haya ya Bomba Mbili kwa ajili ya kupata elimu na kujua mengi zaidi yanayotekelezwa na shirika letu, hasa katika usafiri wa maji ambao kwa upande wa Geita ni wadau wakubwa. Lakini pia kama alivyotangulia kusema, wanaweza kufika ofisi zetu ambazo zipo kwa hapa Geita, zipo jengo la Otonde Plaza floor ya pili. Na pia wanaweza kupata taarifa zaidi kupitia website zetu na mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram, Twitter, zote tuna handle huko, tuna accounts, wanaweza kupata taarifa mbalimbali zinazotekelezwa na majukumu ya TASAC.
Asante, asante sana. Mtazamaji, tunapokaribia kukamilisha kipindi hiki, tunajua kabisa TASAC hamna muda mrefu, mmeanzishwa hivi karibuni, mna kama miaka 5.
Si ndio? Toka 2018 kama sikosei. Ukijaribu kuangalia toka mmeanzishwa jinsi mnavyoenda, mnaona mnaenda kwa kasi ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anataka, ama kuna vikwazo labda vinawarudisha nyuma kiasi kwamba mnasema labda mwakani 2024 mtarekebisha hapa ili muweze kwenda kwa kasi?
Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kweli tunaendana sambamba na kasi ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo katika utekelezaji tuna mafanikio ambayo tunaweza kujivunia. Kwa hiyo tuko sambamba na kasi ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan.
Haya basi, tunashukuru kwa kusema na Watanzania juu ya TASAC. Kwa hiyo watazamaji, mtakapokuwa mnahitaji kuwafahamu TASAC, hili ni shirika la umma. Kwa hiyo fikeni katika ofisi zao. Wamesema katika maeneo ambayo kuna rasilimali maji wapo na ofisi zao ziko wazi kwa ajili ya kutoa huduma kwa Watanzania. Kwa hiyo mfike katika banda lao hapa katika viwanja hivi vya EPZ, lakini katika maeneo mbalimbali wapo TASAC, utasikia mambo yao na ufike pale kujipatia elimu inayotolewa na shirika hili la uwakala wa meli nchini. Mimi ni Victoria Patrick, tukutane katika banda lingine.